Ambapo mambo mengi yanaendelea, biashara mbalimbali zinaendelea. Huenda hujawahi kufahamu umuhimu wa wewe kuwa na watu wazuri kabisa wa masoko. Inspire wao wako hapa kuhakikisha kwamba unakuwa na mtu bora kabisa katika kampuni yako ambaye atakushauri masuala mazuri, ufanyeje biashara yako, lakini utafutaje masoko ya bidhaa zako. Tunazungumza hapa na ofisa kutoka katika kampuni ya Inspire. Yeye atazungumza zaidi kuhusu huduma wanazozitoa na namna ambavyo tunaweza kuwapata. Habari?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Salama. Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Nsia Kipiliango, ni mkurugenzi mtendaji kutoka kampuni ya Inspire Consultant Limited. Kampuni yetu inapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam, na kazi yetu kubwa tunajishughulisha na masuala ya ushauri wa masuala ya biashara.
Ushauri wa kibiashara ni kitu kipana kidogo. Mnatushaurije biashara? Unanifundisha kuanza biashara au nikikwama ndo nakuja kushauriwa? Nyie mnapatieni mnafanyaje kazi?
Kazi yetu tunafanya kuanzia mtu ukiwa na wazo la biashara, kuanzia unavyoanza kuandaa biashara, kwa maana ya kuanza na business proposal au business plan yako. Kwa hiyo tuna kitengo maalum ambacho kinashughulika na masuala ya kuandaa mpango wa biashara. Kwa hiyo tuna idara mbalimbali kwenye kampuni yetu, na idara kubwa ambayo sasa hivi iliyotuleta hapa katika maonyesho ya Sabasaba ni idara ya masoko na mauzo.
Sisi tulikuwa tunafahamu kwamba biashara mtu yeyote tu akiwa na uwezo wa kuwa na mtaji anaweza kuwa market yeye mwenyewe, anaweza kufanya biashara yeye mwenyewe. Kutoka kwako, kuna umuhimu kiasi gani kwa kampuni au taasisi kuwa na mtu mzuri wa masoko?
Masoko ni swala pana. Unaweza ukaanzisha biashara yako, ukafanya kama unatengeneza kiwanda, ukawa na kiwanda, lakini ukafanya uzalishaji. Baada ya hapo sasa kwenda sokoni ni changamoto. Kwa sisi kama wataalamu wa masuala ya biashara ndio hapo ambapo tunakuja kama washauri, na hatukushauri tu, lakini pia tutakupatia timu ya kuweza kufanya kazi kuhakikisha kwamba bidhaa yako inaingia sokoni bila matatizo yoyote. Kama unavyoona hapa tuna mfano wa moja kati ya mteja wetu, huyu ni Prophet. Ni mzalishaji wa maziwa, ana kiwanda cha kuzalisha maziwa, yeye anazalisha, lakini swala la kuuza anatuachia sisi Inspire kwenye department yetu ya masuala ya marketing na sales, ndo tunafanya vitu kama hivi. Na hapa tumekuja ku showcase tu moja kati ya mfano, na tuna wateja wengi ambao wapo hapa Sabasaba, tunawatolea huduma hiyo.
Rafiki yangu Nsia, twende polepole hapo, tuanzie hapo kwamba mimi naweza nikawa na bidhaa yangu nikaja kwako, unanipa ushauri, lakini pia kuna timu ambayo inanifanyia makubaliano kwaje hapo? Yani kwenye
Makubaliano inategemea na huduma unayoitaka, lakini tuko na bei rafiki na wezeshi ambayo inawafaa wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, kwa sababu tunajua changamoto ya masoko ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama kampuni kwa sababu tuna wataalamu na timu yetu ni kubwa, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mzalishaji anapozalisha, baada ya hapo stress ya kuingia sokoni anatuachia sisi.
Ni kitu kigeni kidogo kwetu sisi hasa Tanzania. Natamani kusikia kutoka kwako mwitikio wa watu. Umetutajia mfano makampuni ambayo unafanya nayo kazi, mwitikio wa watu kwa ujumla kwenye masuala ya biashara na kitu kama ambacho mnafanya Inspire ukoje?
Mwitikio bado sio mkubwa kama, kwa sababu sio kitu ambacho kimezoeleka, lakini kwa sasa hivi kuna agencies nyingi ambazo zimeanza kujihusisha na masuala haya, na kampuni yetu tumeona ni vyema tuongeze hii huduma. Endapo tumekuwa tukitoa huduma nyingine za masuala ya ushauri wa kodi, masuala ya uhasibu kwa maana ya kutunza hesabu, kwa maana accounts, tuna masuala ya HR services, tunafanya branding. Hizo zote ni moja kati ya huduma na ICT services, lakini hizo zote ni huduma ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu. Ila masuala ya mauzo na masoko tumeona ni jambo ambalo tumeliona kwa wateja wetu ni changamoto, kwa hiyo tukaona ni vyema tuongeze hii huduma ili tuweze kuwafikia wateja wetu waweze kupata wateja na wauze bidhaa zao kwa wingi zaidi.
Sasa nataka kuuliza hapo, umesema kuna agencies na makampuni mengine ambayo yanafanya kitu kama chenu. Inspire na hao wengine wanatofautiana nini?
Sisi kwa kweli mteja kwetu tunamchukua inakuwa ni part ya Inspire. Kama tunavyosema tuna inspire. Yaani hatufanye tu kazi ni ya mteja, ila tunaichukua kazi inakuwa ni ya kwetu. Kama unavyoona hapa tunaye mteja wetu, tumeweka friji yake iko hapa, na tuna timu ya mauzo ambayo inafanya kwa niaba ya mteja wetu. Sisi sio wazalishaji wa maziwa, lakini tunauza maziwa. Kwa hiyo mteja yeyote ambaye anafanya uzalishaji, anafanya design yoyote, anafanya uchakataji, sisi kazi yake tunamwachia kufanya hivyo vyote, ili anapofika kwenye masuala ya mauzo na masoko, sisi tupo kwa ajili yake. Yes.
Jambo zuri ni kwamba hao wataalamu pia wapo katika maonesho ya Sabasaba, maonesho haya ya 45. Bila shaka wewe mfanyabiashara una kiwanda chako kidogo tu, kumfahamu nani anaweza kukusaidia kwenye uuzaji na kufanya branding ya bidhaa zako. Tunawapataje hapa katika maonesho ya Sabasaba?
Tuko banda la Selous namba 48, ndio banda letu, tuko hapa na tunawakaribisha wateja wote kama tulivyosema, wajasiriamali kuanzia wadogo, wakati na wakubwa. Yes.
Na pia ofisi zetu zinapatikana kama nilivyosema Kijitonyama, Dar es Salaam, na namba zetu za simu zipo na tuna vipeperushi. Naweza nikataja namba za simu kwa haraka. Tunapatikana, namba yetu ya simu ni 0754 417 948. Ukipiga hiyo line unapata muda wowote, mtu atakuwepo kukusikiliza.
Tafadhali namba tena turejee polepole.
0754 417 948.
Basi huyu ni dada Nsea amezungumza mambo mengi sana. Yapo mengi sana utakayoyapata zaidi kama utafika katika banda lao. Na lolote la mwisho nataka kuzungumza kwa Watanzania?
Nawakaribisha wajasiriamali wote ambao wanajihusisha na masuala ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali watutembelee kwenye banda letu waweze kupata huduma hizi, lakini pia wafike kwa masuala mengine. Kama wewe ni mfanyabiashara wa kawaida una matatizo ya masuala ya kodi, tunao wataalamu wabobezi kwenye masuala ya kodi, kwenye masuala ya ICT, kwa maana kama unapenda mambo yako yaende kidigitali, pia tunafanya mambo kama hayo. Tuna host account za wateja wetu, tunafanya website, tunatengeneza, tuna manage social media za wateja wetu. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanaenda ndani ya Inspire. Ukija hapa ni one stop center. Tunakupa huduma zote ambazo unazihitaji ili kufanya biashara yako iweze kukua. Kama tunavyosema, we inspire businesses to overcome limitations. Kwa hiyo tunasema hapa ni kwamba ukiwa wewe unafanya biashara, ukiwa unafanya uzalishaji, ukifika Inspire unapata huduma zote za muhimu za kufanya biashara yako ikue. Yes.
Hiki ndo kituo kimoja chenye majawabu yote yanayokabili kwenye masuala ya biashara. Changamoto zote, kituo cha mwisho ni hiki hapa. Wanakusaidia kupata masoko, wanakusaidia kufanya branding ya bidhaa zako, wanakupa ushauri, wanakushauri masuala ya kodi, lakini wanakupa kila kitu ambacho unahitaji kwenye masuala ya biashara ili uepukane na zile limitation, vikwazo ambavyo vinaweza kukabili kwenye biashara. Kuna kingine naweza kusema zaidi ya hapa? Fikeni katika banda hili ujue mengi zaidi kutoka kwao. Mimi ni Kisa Daniel, kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Sisi tunaendelea na ndugu zetu Inspire.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.